Neno moja tu nalolifahamu, moyo wa mtoto wa kiume haupati kwenye wanja, haupati kwenye hizo wigi zako, haupati sijui katika kumkumbatia na kumbusu, haumpati moyo wa mwanaume. Mtoto wa kiume huwezi kuupata moyo wake bichi, huwezi kuupata kwa kutoka auti. Moyo wa mtoto wa kiume utaupata kwa mama yake. Hiyo ni saikolojia. Mchumba wa kwanza wa mtoto wa mvulana ni kwa mama. Kwa hiyo unataka mume wako akuheshimu, muheshimishe mama yake, utaona tu. Unapenda upendwe, unataka ukubalike, muheshimu mama mkwe. Hata kama umepata mama mkwe kisirani, ni huyo huyo kisirani aliyekuzalia huyo handsome boy unayeringa naye. Wewe unafikiri kumtumia mume wako message, wishing you, I miss you, umeshakula, sijui nini, dear, sweetie, sijui nini. Nataka nikuambie, huwezi kumtafutia WhatsApp yoyote ukaupata moyo wa mume wako. Moyo wa mwanaume na moyo wa mume wako upo kwa mama yake. Ukimpata mama, umepata mume wako. Ukimkosa mama mkwe, umekosa na mume wako. I'm telling you sure. Wengine hamtaki. Muone mlivyokasirika sasa. Ona ulivyokasirika sasa. Maana yake unajua unamuona kama kisirani. Unasubutu kumwambia mume wako kabisa eti nikimwangalia mama yako yale macho yake naona kama mchawi. Na mwanaume anaitikia tu, hata mimi naona hivyo hivyo. Anakuambia hivyo tu. Lakini nakwambia utaishi na msanii, utamiliki cheti cha ndoa, lakini hutakaa umiliki mume wako. I'm telling you sure. Cheti cha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania cha ndoa unacho, umekifanyia lamination, na hata sasa hivi kihamisha kwenye draw nyingine, kazi yako utakuwa unakung'uta vumbi, lakini huyo mume huna. Huna. Kwa taarifa yako, kuna watu wanamiliki vyeti lakini hawamiliki waume zao. Hebu niachane na hayo. Haya nusu.